And a somber mood engulfed Mukithi village in Kirinyaga during the burial of Jackline Nyawira, aged 20 years, who was shot during Saba Saba demos in Githurai. Parents mourning their daughter called for justice from the government, saying she was shot by a police officer at her workplace. Family and friends criticized the government for not listening to young people. Gen Zs who attended the ceremony accused the government of using excessive force during protests.
Kwa sababu aretĩra kũrĩa Kagio Pefa Church
No Ngai nĩ aheanire thayũ. Reke thome. Ngũthoma tarĩ ciugo cia kuma rĩrĩa wokire mũtũrĩre-inĩ witũ tũrĩ na mũthuri wa.
Kwa hivyo tunaomba Mungu kwamba haki itatendeka, na inasemekana kwamba justice and godliness walk hand in hand. Nayo injustice na ungodliness huwa zinaandamana pamoja. Kwa hivyo tunaamini kwamba Mungu atafanya jambo katika maisha yetu, katika nchi yetu, katika familia hii. Mungu atawapa nguvu.
Mimi ni mmoja wa wale waliamuka mapema kwenda kuchagua serikali na nikawachagua. Kwa hivyo tunatarajia watufanyie kazi nzuri, si ni kweli? Na watufanyie kazi ambaye ndio tuliwachagua wakafanye.
Our dearest daughter, from the moment we first held you, our worlds changed forever. Your daughter has been our melody, your dreams our aspirations. Watching you grow into the remarkable woman you are today fills us with indescribable pride. Your kindness, strength, and grace inspire us daily.
Really.